Mwenye hiyo nyumba nilijenga nitatoa mabati. I'll do that.
Hakuna mahali naenda.
So unajua mimi wakati sasa arudi kwako, mimi pia hata kwa kwangu.
So atafute pesa naenda. I don't want this lady.
Atubebe mamake na mjomba mwende. How are you? How are you? Thank you.
Finally, finally.
Asante sana. Asante sana.
I want problem.
Hii ni airport, gari yake chakula iko wapi?
Sasa hiyo hata ungemuuliza.
Ah, nijibu hii swali moja. Nataka ndugu yangu aone hapa. Uko sio jamani intelligent. Hiyo gari ya chakula iko wapi? Sasa amekuja kuleta chakula hapa airport.
Ananiletanga kwa nyumba.
Sasa pale hapa. You know, two kids.
Okay.
Two kids nilipata kama niko Kenya.
Aha.
And then another three nilipata kama niko huko ng'ambo.
Alikuwa anakuja unaweka.
So
Hiyo kazini wangu akiwa na mtoto wangu.
Na simuoni, nampigia simu achukue.
Na wewe umekuja hapa aje?
Hey.
Umejuaje niko hapa?
Nimepigia rafiki yangu hapa akaniambia.
Na huyu naye akatoka wapi?
How are you, Maizi? You good?
Huyu ametoka wapi?
Sasa mama, ni swali gani hizo unaniuliza mimi?
Na wewe unakaa na nani? Jua ni kama hata uelewi.
Sinakaa na watoto wangu.
Ni kama hata uelewi maisha ya watoto wako kabisa.
Siwaelewi aje watoto wangu menye nimewazaa?
Ndio huyu mwingine asijua ametoka wapi na huyu.
Nakosaje kuwaelewa?
Brown.
Hebu sasa ona mwingine naye anatoka wapi?
Huyu mtu nilikwambia kuna mpango na bwanangu. Akoseje kuendea mtoto wangu na ako na mpango na bwanangu?
Sasa ako na mpango aje? Naona ako na mtoto wako.
Red.
Mtoto ni wangu mam.
Ni wako na ako na yeye.
Mtoto ni wangu. So unataka nidu? Sasa amekuja na yeye, mimi nitajuaje? Alienda kwa nyumba yangu, nitajuaje hata kama ni mwizi?
Hii maneno yenye wanasema yote ni ukweli.
Maneno gani?
Na ulijifunza wapi hii tabia mbaya?
Inakuwaje watu nguvu watu power? This is HK. So wanasemaje watu wangu, tumepatana tena. Na hivi sitaki hata mambo mingi na watu wangu hapa. Lakini niwasalimu kwanza watu wangu. Thank you so much for the love and support you always give to me. Tunazidi kuendelea. Niliwaambia last time nilikuwa na issue kidogo ndio nikatoka. So I was not there, but now I am back. So nataka nikuwekee hii microphone. Na nataka muongee ukweli na ukweli mtupu. Si mlisema niwasaidie? Na mimi nikakubali, sio? Sasa kwani mniongeleshi? Si mlisema niwasaidie na mkakubali?
Ndio.
Na mbona unacheka wakati nimeongelesha?
Sasa design unaanza nayo hata tunashangaa ni ukweli gani unatakanga? Do you want us to bow down ndo ujue tunasema ukweli?
You don't need to, you just bow down to God, not me.
Ah, na hatuwezi bow down kwa mwanadamu.
Did you first pray before tuanze hii mkutano?
I am a very prayerful woman.
You're very prayerful.
Yeah.
But you do wicked things.
I don't do wicked things. Do you know me?
You don't. I know you.
Hey.
Of course you are Juliana the cheater.
The?
The cheater.
You just know me as Juliana.
Nothing more than that.
What is the meaning of that, the cheetah you are adding?
Cheetah is your second name, of course.
I'm Juliana Nekesa.
Juliana Nekesa, Not the cheetah.
Not the cheetah. Yeah.
All right, mother to Juliana. Yaani mama ya Juliana almaarufu. Mmesema kwamba nyinyi kabisa mmeapa wewe ni mama yake na hakuna mambo mingi yenye unajua.
Yeah.
Na nyinyi mnafanya vitu right. Nilikuwa nimewaambia niko na mtoto wake.
Yeah.
Na yeye akasema ati amekuja na yeye. Wewe mwenye umekuja na yeye ako wapi? Mimi mwenye nimekuja naenda kumleta.
I have 5 kids. I don't know the child you are talking about.
And where are those 5 kids? Umewaweka vizuri mahali wako?
Yes.
Everybody is safe.
Eh.
Correct. Unaweza niruhusu niende nilete mwenye niko naye?
Yeah, nakuruhusu.
Na mkipata ni wenu.
Mi nataka nikuwe na uhakika. Juu mi najua wajukuu wangu wote wako na msichana wangu.
Wote.
Ye wote.
For your information, huyo msichana wako anakaa peke yake.
Aje sasa?
Najua huwezi kubali lakini anakaa peke yake.
Peke yake as in?
Watoto wote wanakaa venye wanataka. Kwanza
Wanakaa venye wanataka aje
Kwani
hawa wadogo watatu, hawa wadogo
sasa?
unaishi na mimi?
watatu. Si wacha nikueleze. Hawa wadogo watatu wanaishi na yule jamaa mwingine.
Jamaa mwingine ndio mgani sasa?
Jamaa yupi?
So,
Watoto wangu watatu wako Kileleshwa. 2 of them nilikuwa naishi nao Karen.
na venye nyumba ilifungwa,
Niliwaacha ndani ya nyumba kwenda kudu business. Kurudi nimepata nyumba iko locked.
watoto wako locked pia ndani.
That's what I don't know. That's why uliniita na nikakuja. I want you to help me.
All right, let me help you. Nawapea, okay, sasa nawapea mnipea dakika moja niingie kwenye gari nikuje na mtoto ambaye yuko ndani.
Uko sure huyo ni mtoto wake?
Sijui. Let me bring the kid. Watu wangu, mnaniamini ama pia nyinyi hamniamini?
Eh.
Hawaamini kama niko na mtoto wao. Wacha nimlete ndio waamini.
Lakini wewe
Mam, huyu mtu atatuchomea.
unasemaje? Huyu mtu nimeona ameingilia hii maisha sana.
This person ama tumbaie gusa muue huyu. Unajua huyu HK hatuoni kama anatusaidia kusaidia bwanangu, imagine. Huyu mtu atafanya mali zetu zote iende. Hii design tu nyumba yenu.
Sumu ingemuua haraka. Sumu ingemuua haraka kuliko gunzi.
Ama tumwekee sumu. Na sasa sumu tutafanya aje?
Tunaweza hata mweka tu kwa maji. Akiitisha tu maji tumpee na sumu.
Na huyu mtu venye anaitishanga maji kweli tangu aanze kukuja huku.
Na sasa wewe uko na plani gani?
Mam, tunaweza weka mtu anafuata huyu mtu.
Wanaweza chunguza hapo tujulikane.
Hapana. Yaani amfuati ati anajua. Yaani azin tu wanaenda tu wanamfuata tu kwa hoteli alafu tunasikilizana na waiter. Waiter will do that work for us. Atatuwekea hiyo sumu.
Na hiyo inaweza work.
That can work. Mtu
hiyo ni plani mzuri. Guy.
Najua mam,
hii ni nini?
Hatujakuwa sawa.
Hii ni nini? Si huyu ni mchukuu wangu. Na mbona anafanya nini na huyu?
Sasa venye nyumba ilikuwa kama city ya
na kuuliza huyu anafanya nini na mchukuu wangu?
Huyu ni kazini wangu mwenye nilikuwa nakuambia bro wa Ochieng. Si mtoto wa sis wako. Mtoto wa sister yako mwenye ameolewa kwa huko nini? Umjui
Mbona mimi simtambui huyu? Wewe ni nani?
Sister wako mwenye ameoleka Ujaluoni umjui?
Wewe ni nani?
Wake. Introduce yourself to my mom.
Kazini yake mtu msichana wako.
Aje sasa. Wewe sikujui. Na huyu ni mjukuu wangu, umekuwa unafanya naye nini?
Ah, nilikuwa natafuta msichana wako kwa siku mingi kukutana na mtoto. Ndio akaniambia pia ameshinda kutafuta mamake siku mzima.
Where did you meet this cousin of mine?
Umepata wapi huyu mtu?
Tumepatania huko.
Alikuwa anaenda?
Alikuwa anatafuta mama, pia mimi nilikuwa namtafuta.
Ulikuwa unamtafuta kama nani?
Na si hadi mimi nilikuwa nawatafuta. Si unajua niliwaacha kwa nyumba jana nikienda nini? Nikienda business.
Alikuwa anakutafuta kama nani huyu?
Sasa ananitafutia nini?
Huyu ndio mwenye anakuchanga kwa nyumba usiku.
Wewe mtoto wacha kuingilia vitu za mamako.
Kumbe kumbe ni ukweli.
unamuonaga kwa usiku. Nini ni ukweli mam?
Hii maneno yenye nasikia ni ukweli.
Mam, ni ukweli ni nini ni ukweli? Wewe pia unataka kunijamia na ulikuwa hapa unisaidie.
Hii maneno yenye nimekuwa tu hapa nikisikia ni ukweli sasa.
Mam, ni nini ni ukweli?
Wewe ni huyu ni nani kwako?
Namchukua kama
Ni mpango gani wewe unaongelelea wewe? We ni nini shida yako?
Mwenye anakujanga kwa nyumba usiku.
Huyu. Kumbe mimi nimekuwa natetea mtu mwenye hata simjui vizuri tabia yake.
Mam.
Hapa ndio umenifikisha.
Nimekufikisha hata hujai kulanga pesa yake wewe.
Nilikuwa ngoja nikuulize mzazi msichana.
Mama,
hiyo pesa nashindana nikipia msichana akuje na unafikiri natoka ngapi? Sasa ndoka kwangu.
Mam, sasa hii unaniruka.
Hiyo pesa yote
wewe usiniingize kwa hii ujinga.
Unaanza kuniruka.
Usiniingize kwa hii ujinga wewe.
Hii ujinga tuko na wewe.
Umesema ni kazi, sijui ni kazi, sijui ni nani. Sasa ndio huyo umeanza kufunza mtoto tabia mbaya na wanaume zako.
Amekufunza nini? Ni nini amekufunza? Si umesema umempata kwa njia akinitafuta.
Mpata naye kwa njia akizunguka usiku mzima.
Natafuta mamangu na simuoni, nampigia simu achukue.
Na wewe umekuja hapa aje? Umejuaje niko hapa?
Nipigie rafiki yangu hapa akaniambia.
Na huyu naye akatoka wapi? Huyu ametoka wapi?
Sasa mama, ni swali gani
na wewe unakaa na nani? Jua ni kama hata uelewi.
Sinakaa na watoto wangu.
Ni kama hata uelewi maisha ya watoto wako kabisa.
Siwaelewi aje watoto wangu mwenye nimewazaa.
Ndio huyu mwingine asijua ametoka wapi na huyu. Hebu sasa ona mwingine naye anatoka wapi?
Huyu mtu nilikwambia kuna mpango na bwanangu. Akoseje kuendea mtoto wangu na ako na mpango na bwanangu?
Ako na mpango aje? Naona ako na mtoto wako.
Red.
Mtoto ni wangu mam.
Ni wako na ako na yeye.
Mtoto ni wangu. So unataka nidu? Sasa amekuja na yeye, mimi nitajuaje? Alienda kwa nyumba yangu.
Hii maneno yenye wanasema yote ni ukweli.
Maneno gani?
Na ulijifunza wapi hii tabia mbaya?
Ai. Mi hiyo tabia mbaya mi unaongea ni yako, mi sina hiyo tabia mbaya unasema.
Ni mimi unaongelesha hivyo?
Sasa mami mi nakuheshimu, pole basi pole. Na sasa we unaniekelea.
Na kuwekelea nini na ndio hii inaonekana?
Hi, hi fans. Say hi fans.
Wewe umekuja hapa kuniharibia maneno hapa na mi unaona niko na hasira.
Ngoja kwa maneno gani tena?
Ni maneno gani unanitafuta tutengeneze na wewe? Ni maneno gani?
Kwanza nakupigia simu siku ngapi uchukue simu zangu?
Unanipigia simu ya nini? Unataka nishike simu yako niongee na wewe nini?
Oh, jua wakati unanitishanga pesa, unanitishanga pesa ukiwa mzuri.
Ni pesa gani nakuitisha? Mi bwanangu ananipatianga pesa, kuna pesa nakuitisha.
Eh.
Ai, hebu toka hapa bwana.
Hii mambo tulikuwa tumepanga vizuri, lakini venye nimeona tu venye inaendaenda, mimi hii kesi niko sitaki na iruka hii.
Utaki nini?
Hii kesi siko Watoto hujui mahali wako.
Utaki nini?
Wewe hata hujui maisha yako inaishia wapi. Uko hapo unaniambia umefungiwa nyumba, hata sijui umefungiwa kwa nini.
Nyumba yangu imefungiwa. Si nimekuambia jana nilitoka biashara, si bwanangu alinifungulianga supermarket.
Nimetoka kuuza, nimepata kama mlango imefungwa na niliacha watoto ndani. Sasa mimi natafuta watoto, natafuta vile wanaweza nifungulia nyumba niingie ndani. Unataka nidu nini sasa?
Sasa unasema unakaa na watoto. Mbona huyu mtoto amezoea huyu mtu? Mbona anamjua vizuri, ona venye wamekaa vizuri.
Mi sijui venye amezoeana na huyu mtu, sijui venye wamezoeana.
Hata hakujui na wewe.
Ai, si nimekuambia huyu mtu sasa mi mama unataka nikuongeleshe aje ndo uelewe?
Hakuna kitu nitaelewa hapo. Ni ushaniharibu kabisa. Hakuna kitu naweza kuelewa.
Ai, itabidi tu umenielewa.
Nimekuelewa na nini?
Itabidi umenielewa juu wakati wa pesa ulikuwa unanielewa.
Hizi ni aibu tu.
Itabidi umenielewa.
Pesa gani zenye unataka kuniambia wakati wa pesa?
Ai,
Hiyo imekuwa makali na masaa yangu inakimbia.
Eh?
Bei ni
we hata utoke hapa uende. Ni nini umekuja kufanya hapa wewe?
acha nitoroke kidogo. Jina naenda kwa ofisi, nimeitwa kwa ofisi.
Utoroke nini? Ni nini mnafanya na huyu?
Tebu toka, wewe hakuna kitu tunafanya na yeye.
Sasa mimi nishamalizana, kuta dina msana wako.
Eh, stand up and go.
Umuulize pesa anatoanga wapi?
Umekuja nini sasa? Mbona hamjakutana huko mahali mnakutananga?
Nimekuja
Ni nini unakuja kwa nyumba yake? Na hapo umekuja nini?
kwa nyumba. Eh, si umekuwa mkaji zitakuja pesa nikupatie? Unakuwa mkaji.
Hatujakuja na pesa, unanipeanga pesa yako?
Kwa pesa msana wako anakupatia inatoka ngapi?
Hata huyu anipei pesa.
Eh.
Anipeangi pesa huyu.
Ah.
Mam, mam.
Okay.
Mam, hivyo ndo venye unaongea saa hii.
Hiyo uchafu yenye mnafanya usiniletee hiyo uchafu yako.
Mam, hivyo ndo unafanya.
We.
Unafanya tu hivyo saa hii. Ni sawa.
Ah, my friend. Eh, mimi nimeona hapa amekuwa pakali sana.
Tabia mbaya na maibu kila kona mimi sitaki.
Eh?
Eh, pamekuwa pakali sana.
Unajua sijakuwa mnasema nini?
Huku kumeweka moto sana.
Come, let's take a seat here. Let's watch our things.
What thing?
Our things. So what is the problem? Shida ni gani?
Eh, nimekuja huku nimeletwa juu. Hata kwa sababu gani nimekuja na mtoto msichana na mimi nilikuwa natafuta mama yake.
Huh?
Nikutana na msichana pale kwa barabara, nikamuuliza mama yake akamwambia ako wapi?
Mimi take everywhere.
Wewe nikipata mtoto wangu ako na shida nitakushika wewe.
Don't go far,
Haina shida.
Mtoto wangu umetoka naye wapi wewe?
eh? Just roam within.
Sasa utulie niongee nini bana eh? Si utulie.
Wacha kunipandisha hasira na niko na hasira mingi sana.
Ah, sasa yako najua dawa yako kidogo sana. Dawa yako ni kidogo sana.
Hiyo kelele yenu mimi sitaki. Mshani niharibia siku kabisa.
Yeah, I am coming. Give me a minute. Come.
Wewe nawe kitu gani tu imekuleta hapa?
Yes.
Unatembea na mama tena unakuja na mtoto kwa nini?
Si utembee na mtoto.
Truck, yeah.
This one truck,
Nilikuwa nyumba kwa
Truck.
fire truck,
alikuwa na kanga, nimeenda nikapata kumefungwa.
Fire truck.
Hakuna vitu.
police.
Police.
Unaelewa?
All right, go take one round and come back.
Nikakutana nikitembea mtoto wake nikaona mtoto wake.
Run and come, then come back.
Kuna kitu amekufanyia vibaya?
Hajanifanyia kitu. Alikuwa anakutafuta, akaniulizia kwenye uko nikamjibu. Hadi mimi nilikuwa nakutafuta na kupigia simu uchukui. So tukakujana na hivi.
Asante sana kwa sababu naona mmeendelea vizuri, mmeongea. Umeona mtoto nimekuja naye?
Nimemuona.
Unamjua?
Namjua.
Umeamini mimi na huyu nani anaongea ukweli?
Nimeamini unasema ukweli. Anashangaa tu huyu msichana kazi yake ni nini?
Unaweza kukutana na mtu siku moja na mzoeane hivi?
Hapana.
Ice cream.
Kuna mazoea venye kuna mazoea.
Hizo ni vitu mlipanga panga huko na my husband.
Sasa wakapanga mpaka na mtoto.
Tulipanga mtoto akatokea wapi?
Sasa mtoto si mnapanga na bwana, mnaenda mnachukua mtoto.
Wewe unataka kuchomoka?
Nataka kuchomoka.
Hata sijasikia kitu umesema. So umesema aje?
Unataka kusikia kitu anasema usikie ufanye nayo nini?
So oh, you see, want to watch?
This ice cream.
All right, you continue watching. So acha nikuulize swali bro.
I bought them
Aha.
Ulituambia jina yako ni nani?
John.
John.
Yeah.
John. Ulisema first born wako anaitwa John. Ulimname ama ulikuwa unamtaja ukifikiria umetaja mtoto wako?
What is the meaning of that question? Na mname after huyu aje?
Mama, unajua huyu?
Do I know you from anywhere?
Mimi huyu simjui, ndio nimemuona leo.
Huyu mtu tulimpata kwa nyumba na mtoto wako. Huyu mwenyewe. Wazo ni mtoto wako wa ukweli? Bado nakuuliza hiyo swali.
Ni mtoto wangu wa ukweli.
Tulimpata kwa nyumba huyu jamaa. Kwa hiyo nyumba nilikuita hiyo siku ndani. Tulikuwa yeye tulimpata hapo. Akaenda akajifanya yeye anasema huyu ni bibi yake. Huyu anasema ni cousin yake. Hiyo siku wewe ukasema ni cousin. Leo umekubali si cousin. Maana kuna mchezo hapo.
Nimeona kuna mchezo yenye nachezwa ni msichana wangu, natakana niambie ukweli.
Sasa unafaa umkae chini kama mtoto.
Hadi anakujanga kwa nyumba usiku.
So umesema wewe unataka kuenda.
Nataka kuchomoka.
Wewe
Sawa, wewe chomoka.
Haya.
mtoto aenda ucheze huko nje. Go and play.
Look. You want to go where? Nataka nielezee kitu kidogo hapa.
Anakuelezea nini? Mtoto anajua nini akuelezee?
Umekuwa wewe mnaishi na mama yako au mnaishi peke yenu? Niambie tu ukweli, usimuogope joko hapa. Hata kama mnaishi peke yenu sema. Huyu ulisema ni shosho yako?
Sasa kama mama yako anakutesa, ongea saa hii utaenda na shosho yako nyumbani.
Aende na shosho yake.
Eh, nitaenda na yeye.
Shosho yake alishanilea, alei mtoto wangu.
Alafu sasa unataka waache tu wakitembea hivyo.
Niwaache wakitembea aje?
Unajua huyu ni mtoto msichana.
Sasa hii kitu najaribu kuwaambia, mbona mni understand? Jana nimetoka kufanya business. Si unajua bwana wangu amenifungulia supa na uzanga.
Mwanamke utalala aje kwa nyumba bila mtoto?
Bila mtoto.
Kwa nyumba gani nililala? Nilipata kama nyumba imefungwa.
Kwani ulikaa nje?
Si nilikuwa natafuta watoto wangu.
Okay.
Usiku yote.
Wacheni kuniuliza hizo maswali sielewi.
Huyu niko naye nilimtoa wapi?
Ai.
Kama unakaa na watoto wako na huku niona nikimchukua.
Hao watoto si niliwaambia watoto watatu wako Kileleshwa.
Wanakaa peke yao kwa nyumba.
I manage all both the houses.
Sasa wewe unalala huku, watoto wanalala huku.
Huyu mtoto si wa ule engineer Andrew politician. Ni wa ule jamaa mwingine ule mwenye.
Ni wewe ulinipatia hiyo ball. How do you know?
Of course through my investigation.
Your investigations?
Tell me, how did I find this boy? Nilimuiba.
Na the boy si umeenda kwa nyumba na ukamchukua. That's a deal you made with my husband. Eh.
I wish angeweza ongea yeye mwenyewe, angeelezea tulipatana na yeye aje. But wewe tu unapenda mambo mingi, ni sawa. So mmeamua aje?
Mimi venye nimeona hii mchezo msichana yangu ameniingiza ndani.
Mami, hii mchezo tuko na wewe ndani.
Itabidi nimekaa nimejifikiria juu hii ni kali sana.
Hii mchezo tutamaliza tu na wewe. Hii mchezo tunamaliza na wewe.
Hiyo mchezo ah.
Hii mchezo tutamaliza na wewe mam. Upende usipende tutamaliza na wewe.
Kulingana na mimi,
Vile unaita mchezo, tuko na wewe ndani Mpaka iishe.
mpaka ishe. Umeamua uweke kwa shingo. Ah, bana.
Sahii unaamua kunitenga. Sahii? Hapana, hiyo ifanyiki.
It's sticky. Bring your hand.
Unajua hii mambo ya aibu yenye umeanza kuleta leta hii. Ah.
It's
Nashindwa venye nakusaidia kabisa.
Oh.
Hakuna mambo ya aibu nimeleta hapa man. Hakuna mambo ya aibu naleta.
Mbele ya watoto wako. Mbele ya watoto wako hata uogopi.
Mbele ya watoto wangu nimedu. Nimedu.
Si huyu ni mwanaume ametoka hapa.
Huyu ni mwanaume mgani? Mi simjui.
Haujui tena na ni saa hii tu umesema ulinipea pesa ya mwanaume mwenyewe.
Ai. Si wewe pia anakupatianga pesa?
Mbona sikuelewa? Mi simjui. Sasa alinipea lini?
Ai. Anakutumianga.
So kwa ufupi msichana wako anafanya biashara ya wanaume.
Na hiyo biashara tuko na yeye kama ni biashara. Juu kila kitu nawaambia amu understand, mnasema ni biashara biashara, mnashinda mkisema biashara.
Flower. Red. Go get me a blue one. Blue. Yes.
Mi nataka utusaidie hii maneno.
Yeah. Yeah, blue. Blue.
Juu huyu msichana he,
Unataka niwasaidie? Okay, niambie wewe kama mama unataka nimsaidie aje? Nataka nikutane na wewe peke yako. Tunaweza ongea tukaelewana.
huyu msichana naona simuelewi. Watoto ajui wanakaa wapi. Yeye ako huko.
Thank you.
Sasa unaitisha mali zirudi wakati uishi na watoto.
Though this is not blue, this is purple.
Sasa utapataje hizo mali kama hauishi na watoto?
Watoto naishi nao mam.
There is a problem.
Watoto naishi nao na hii kitu tuko pamoja na wewe. Hakuna mahali unaenda.
He.